Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bana, ni wakati mzuri ambapo siku ya leo ni siku nzuri ya nane nane, na mbele yako ambapo unatazama tuko na kiongozi kutokea banda la World Vision Tanzania, na ni vitu gani ambavyo hapo wako navyo, lakini pia katika siku hii ya nane nane wanahusika na vitu gani hasa. Tuko hapa ili tuweze kupata mawili matatu kutokea banda lao la World Vision, na moja kwa moja kwanza, mtazamaji wetu natamani akutambue wenyewe unaitwa nani, lakini pia uko hapa leo siku ya nane nane mkiwa mnatoa huduma gani hasa?
Aya, asante. Mimi kwa majina naitwa Stefano Mahenge, ni mfanyakazi wa shirika la World Vision Tanzania, kitengo cha uwezeshaji kiuchumi kupitia miradi ya kilimo, ufugaji, ujasiriamali pamoja na utunzaji wa mazingira. Kwa leo tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, tumekuja na wajasiriamali ambao tunawezesha kupitia miradi mbalimbali ili waweze kuzalisha bidhaa, kuzisindika na kuja kuwafikia wateja kupitia haya maonyesho ya Nane Nane. Hivyo tumekuja na wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo wajasiriamali kutoka Iringa, kutoka Dodoma, kutoka Arusha, kutoka Babati, wajasiriamali kutoka Kigoma, wote wamefika hapa pamoja na kanda ya Ziwa ili kuja kuweza kuonyesha bidhaa zao ambazo wanazalisha kwa kutumia mbinu mbalimbali. Ila kitu kikubwa ambacho kimefanyika na shirika la World Vision ni kuwawezesha wenyewe waweze kutambua fursa ambazo zinapatikana kwa kutumia mbinu ambayo inaitwa ni mtizamo chanya wa maisha, na kwa Kiingereza tunasema ni empowered world view, ambapo wameweza kutambua rasilimali ambazo zipo ambazo wanaweza kuzitumia ikiwa ni pamoja na kilimo. Wapo ambao wanalima mazao ya karanga, mazao ya alizeti, wanachakata na hatimaye unapoangalia nyuma yangu hapa kuna mafuta ya karanga, mafuta ya alizeti, hayo yametokana na hawa wajasiriamali. Kuna wengine ni wafugaji wa nyuki, wanachakata asali na hatimaye unakuja kuziona zipo kwenye vifungashio mbalimbali. Sio hivyo tu, wengine wamejikita kwenye vile vitu ambavyo havihusiani na kilimo, wamejikita kwenye uzalishaji wa sabuni. Kwa hiyo tena pona kuna sabuni za vipande, sabuni za miche zinapatikana hapo, wamezalisha na leo wapo kwa ajili ya kuendelea kuzitangaza na kuziuza. Kuna wengine wameweza kutambua fursa ambazo zipo kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, wanafuga ng'ombe wa maziwa, wanachakata maziwa na kutengeneza bidhaa za maziwa kama vile mtindi, yogurt ambazo zinapatikana pale kwenye friji, unaweza ukaenda ukazipata pale ukazionja na kuzinunua. Na vile vile wengine wana karama, wana talent, ni wasusi. Kwa hiyo wenyewe pale wamewezesha, wametambua kuona kile kipaji walichonacho cha ususi wa vikapu, wanaweza wakavisuka pale na wakatumia kama sosi ya kipato. Kwa hiyo hapo wapo na vikapu vya aina mbalimbali, mikeka, nyungo, unaweza kwenda pale ukazipata. Tumeenda mbali zaidi, kuna wengine wanatengeneza mabegi, wanatengeneza viatu, navyo hivyo wamekuja nao hapo hapo kwenye maonyesho Nane Nane, ambayo ni fursa kwa kujitangaza kibiashara, kuuza na kuwa inspire hata watu wengine ambao wanatembelea kwamba kama wana kipaji wanaweza kutumia kama ni chanzo cha mapato. Tumeenda mbali zaidi, kuna wengine ni kilimo.
Kidogo pengine tunapozungumzia World Vision na watu pengine ama wakulima ambao pengine ama wajasiriamali ambao umewazungumza hapa, wanafika nini kupitia World Vision Tanzania?
Asante. Kitu cha kwanza ni mafunzo. Yaani kama sisi tunajikita zaidi kwenye mafunzo hasa hasa ambayo yanabadili mtizamo wa kufikiri, mtizamo wa kuona, mtizamo wa kuchukua maamuzi kwa kutumia mbinu ya mtizamo chanya wa maisha. Vile vile baada ya mafunzo kwenye sehemu zingine tunaweza tukaangalia kile vile vitu vya kuanzia. Kuna wengine ambao wenyewe wamepewa vitu anzia kama vile ng'ombe, na mwenyewe akifuga anatoa ng'ombe kwa mwenzake, ule mzunguko unaendelea. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho tunakifanya ni uwezeshaji. Sambamba na hilo, tunawaunganisha na wadau. Kwa kama leo wametoka kwenye mikoa mbalimbali wamefika hapa, hii ni platform nzuri sana ambayo wenyewe wanaweza kukutana na wanunuzi, wanakutana na wauzaji wa vifungashio, wanakutana na wauzaji wa pembejeo, wanakutana na mamlaka ambazo zinadhibiti ubora kama TBS, TanTrade. Vyote hivyo vinafanya kupitia shirika la World Vision ili wenyewe wakitoka hapa waweze kutembea kivyao. Sambamba na hilo, World Vision tumekuja sasa hivi tupo kwenye kampeni moja ambayo yenyewe inaitwa ni Enough Campaign, ambayo inalenga kutokomeza utapiamlo hasa hasa kwa watoto chini ya miaka 5. Na vile vile kwa kupitia package hiyo Bado tunahamasisha hata utoaji wa chakula mashuleni. Kwa hiyo tulilaunch mwaka jana, sasa hivi tupo kwenye utekelezaji. Sambamba na hilo, sio kwamba World Vision tunawezesha wajasiriamali wazalishe na kuuza, tunawezesha vile vile waweze kutumia. Ukiona pale mbele unaiona ile pyramid, ile pale ni pyramid ya vyakula, makundi ya vyakula mchanganyiko ambayo inatakiwa jamii iweze kutumia na hatimaye iweze kuwa na afya iliyo njema. Unaweza ukatembelea pale vile vile ukapata maelezo na elimu ambayo inaendelea kutolewa pale.